Yesu anatuletea ujumbe. Na ndio leo kama wengine mlipokuwa mnahubiriwa, mliambiwa kuhusu mfano mmoja ambao tunautoa kwa pombe inayoitwa PILSNER. Mungu ni mwema. Wacha nizungumzie. Sio eti ya kwamba naifahamu, lakini hata mimi nimesoma. Inaanza na P I L alafu S N E. Hiyo mlipewa wakati wote wa dictation shuleni kuandika. Mmejulia wapi? Eh? Kwa TV. Anyway, wacha nichukue kwa TV ama kwa vibao ama zile ziliandikwa nje ya manyumba. Lakini PILSNER wanasema ina maana hii, that people in love should never entertain rumors. So the people of Nazareth entertained rumors. That is why they never recognized how special Jesus was. They never saw the divinity part of him. They only saw the human part of him. And as long as we are the people in love with Jesus, I'm sure we are going to take everything that comes from his mouth. Na ndio hata tulipokuwa tunasema kiitikio chetu tulisema kwamba macho yetu yamwelekee Bwana Mungu wetu mpaka atuonee huruma, kwa sababu tunahitaji kuonewa huruma. Ndugu zangu, tutafute huruma yake Mungu Mwenyezi. Mungu anajua ni nani anayehitaji huruma yake. Tunapoenda kwake kukiri udhaifu wetu na unyonge wetu, ili tuweze kupata huu msaada, kwa sababu licha ya kwamba hawakumwamini kwao, lakini kuna wachache ambao tunaambiwa kwamba aliwawekea mikono na wakaweza kuponywa. Wewe na mimi tuwe kati ya hawa wachache wanaowekewa mikono ili tuweze kupokea huruma na uponyaji wake Mungu Mwenyezi kila wakati